Unaweza ukakutana na timu ambayo ina wachezaji wengi sana wenye uzoefu wa kucheza mashindano, alafu ikaja timu ambayo haina uzoefu sana lakini wana ubora wa hali ya juu, na hiyo timu ambayo hawana uzoefu wakashinda mechi vile vile. Kwa hiyo football sometimes haina logic kwamba moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Na nafikiri kwa kusema hivi, nafikiri vijana wetu hawana haja ya uoga, lakini lazima waheshimu quality ya Morocco. Kwa kuna namna ya jinsi game ya kucheza. Nafikiri hata Hemedi Morocco ameshaonesha anajua kuchagua vita zake vizuri sana. Anajua mpinzani gani wa kucheza naye aina gani ya game na mpinzani fulani wa kucheza naye game ya namna fulani. Siamini kama ataenda kucheza na Morocco ugenini afu aseme aende naye moto kwa moto, tupishane. Nafikiri inaweza ikawa shida kubwa sana kwetu. Na nafikiri atakuwa anaamua kwamba tuna alama 6 tayari, tuko sawa na Niger, lakini tumemzidi Zambia alama 3. Hii mechi ikitokea labda tutopoteza, hata tukipata sare, hakuna namna yote Zambia akishinda mechi yake atakuwa ametufikia. Lazima tutakuwa tumemzidi alama 1. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kumchagua sasa sisi Niger na Zambia nani ambaye tutaruka naye vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kutopoteza mechi kabisa, ni kutopoteza.
Yaani tukipambana pambana sare.
Lakini yeah, nazungumzia hivyo kwa faida upande wetu kwamba ni muhimu kutopoteza mechi, lakini sisemi kwamba in terms of football kwamba ni lazima kutopoteza.
Ndio.
Huwezi ukasema lazima kutopoteza kwa sababu unayecheza naye pia anatafuta ushindi, na pia naye atakuwa katika hali hiyo hiyo Morocco kwamba siwezi kupoteza mechi nyumbani, na bila kutukosea sisi heshima, Morocco atakuwa anasema haiwezekani kupoteza mechi na Taifa Stars kwa wenyewe jinsi taifa lao lilipo. Yaani unajua kwa mfano Morocco kumfunga Taifa Stars haiwezi kuwa story barani Afrika maduniani. Haiwezi kuwa story hata kidogo. Yaani kwamba watu wataanza kujadili, bwana unasikia huko Morocco kampiga Taifa Stars. Lakini kama sisi tukimpiga Morocco tena kwao ni story, yani kila mtu atapay attention.
Ndio, ndio.
Hawa jamaa mbona graph yao inazidi kupanda? Kwa sababu wametoka kushiriki ujue AFCON, alafu sasa hivi kwenye qualification za World Cup wako vile, na tumefuzu tena AFCON and then tunaandaa tena AFCON.
Na wale
Kwa hiyo kama unampiga Morocco tena nyumbani, yani ni kwamba kila mtu atapay attention, oh hawa kwani wana kitu gani? Kwa hiyo nafikiri haiwezi kuwa rahisi kiasi hiko, ila kwa bahati mbaya sana ndo fixture imeshapangwa. Huwezi kuikimbia, ni lazima uicheze. Kwa jinsi gani ya kuicheza, nafikiri Hemedi Morocco na benchi lake la ufundi akina Mgunda pamoja na Julio wanajua jinsi gani ya kuiseti ile timu. Hakuna namna yote tunaenda kupishana na Morocco. Na nafikiri kwenye eneo letu la kiungo na ulinzi ni lazima kuwe tuna banana sana, tuwe compact sana. Tufanye kwao mechi iwe ngumu. Unajua timu kama ile wanapokuwa nyumbani, mashabiki wanajaa, and then wanapoifanya mechi kuwa ngumu, mashabiki wengi sana wanaotokea ukanda wa Afrika ya Kaskazini kule juu huwa wanakuwa hawana subira pale wanapoona timu yao, yani kwamba mbona goli hamna, alafu kuna aina mpinzani. Kwa mfano Morocco labda anacheza na Senegal alafu goli linachelewa, huwezi ukawakuta kama vile wana panic, wanajua wanacheza hey, Senegal one of the best, yani kama sio the best barani Afrika. Kwa hiyo lazima watakuwa na kidogo na kale kaheshima, lakini wana ile tabia tunasema yale majivuno, wana ile arrogance ya kule Afrika Kaskazini. Wakiona timu ambayo wanaangalia kwenye renki hivi afu wanaona mbona tumewazidi sana, kwa nini wanatupa tabu? Kwa ni lazima tufanye mechi iwe ngumu kwao. Hata kama yani unaona wanajaribu kutufungua, wanajaribu kupita wapi, kuwe na ugumu. Tukiwarahisishia mechi inaweza ikaisha kipindi cha kwanza. Kwa haina haja ya kuwarahisishia. Tunajua wana quality, mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji ambao wenye ubora wa hali ya juu sana, na kama tunatambua wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, haina haja ya kuwarahisishia. Tufanye basi kile ambacho kimewafanya wawe bora, ndio tuwafanye wakioneshe kwa nini nyie bora.